Unajua ya kwamba mimi na chairman wetu Kimani ule wa Bahati constituency tulisikizana ya kwamba hii kazi ya amani tutafanya mpaka siku ya mwisho, mpaka siku ile kila mtu ataelewa umuhimu ya amani. Na mimi nataka niseme maneno matatu ama mawili peke yake. Sisi kama vile tunasema kila siku na tumerudia hapa mara mingi sana, kando hata na hii maneno ndogo ndogo, saa zingine tunatishwa, tunashikwa na nini na nini, lakini ukweli ya mambo ni kwamba watu wenye wanafaa kushikwa ni watu tofauti, kwa sababu sisi ni watu tuliamua tukasema amani ndio tutaweka iwe kipaumbele. Kama mnakumbuka, tumerudia mara mingi tukisema kuanzia 2012 vile kiongozi wetu wa chama walielewana na William Ruto kwa maneno ya amani. Na mimi nimerudia mara mingi nikasema hata iwe liwalo, hata kama wataenda mpaka ikuwaje, hata kama vita ya kisiasa itapanda kiasi gani, hata kama temperature itaenda mpaka ibomoe roof, lakini sisi tunataka tuambie wakaji wa Bonde la Ufa aswa sana ya kwamba kama vile mnajua hapa Uasin Gishu na Rift Valley hii na Nakuru all the way mpaka Kajiado na kuteremka mpaka kule mwisho, sana sana huwa sarakazi ama upuzi ya siasa inaletanga uchochezi sana sana katika hii Uasin Gishu na Nakuru na hapa katikati. Na ndio sisi tuliamua na Kimani tukasema ya kwamba hiyo maneno hatuwezi kukubaliana naye. Kama mnakumbuka wakati nilisema maneno ya Mungiki, wakati nilisema maneno ya uchochezi, na hata wakati mliona yale maneno ilifanyika, wale watu walipelekwa kwa DCI ya ukora, na kuanzia siku hiyo mimi sijaongea kwa media, nilikuwa nimeenda leave kidogo. Na mlisikia pia nilisema juzi, mwaka huu ni mwaka mpya na ni miaka yenye nimesema tunataka tuombee rais wetu Mungu, na hiyo sio msaa, nasema nikimaanisha. Kwanza nataka niambie wakaaji wa Bonde la Ufa, sisi tukiwa viongozi wa Bonde la Ufa, mtusikize kwa umakini sana. Mtu yoyote mwenye ako Bonde la Ufa hii, ukisikia wanasiasa mdomo yao ikiteresa ama wakiongea, mimi nikiongea mambo yatateresa kwa mdomo yangu, iwe ni mambo yangu mimi mwenyewe, hakuna penye inahusikana na mwananchi wa kawaida. Wakati hii maneno ya BBI munaona iko na mvutano hapa na pale, kwa sababu nia ya BBI kama ingekuwa nia moja na nia mzuri, ni vile nataka nirudie tena niseme, nilisema kama nia ya BBI ni nia ya kuunganisha Wakenya, baada ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kusalamiana, pia wangeongeza wale watu wengine wote wasalamiane na wafanye iwe mkutano wa boardroom, na hii sarakasi yote haingekuweko. Lakini kwa sababu iko na nia tofauti tofauti, na mimi nataka ni kwanza ninyoroshe hapo niseme ya kwamba hata hii BBI vile tunasemanga kila siku, si ati tunapinga hii BBI, ni ile tunapinga ile mzigo inataka kulete kwa mwananchi tena. Hapo tu ndio tulikuwa tunataka tunyoroshe. So watu wengine wasidhani ati hii BBI ni kitu tumeweka kipaumbele ati tunaipinga, hapana. Lakini uzuri wa Wakenya tu wenyewe raia ndio wako na uwezo na wanasikiza na wanaangalia. Na siku hizi hii dunia imepanuka sana, kwa sababu hata nyinyi waandishi wa habari hapa, hata hii story yenu hii tunaongea hapa, hata msipoweka kwa TV, in the next 10 minutes iko all over. Ni kama tu vile hata hii maneno ya BBI na mpango yote inapangwa, Wakenya wako mbele sana, wanaelewa ni nini inaendelea.
Sisi tunataka tuseme hivi, mtu yeyote, mwananchi yeyote, nataka turudie tena na tena na tena, mkisikia mambo yoyote inapangwa ya uhalifu, tafadhali mtuambie, kama vile Mungiki walikuja wakatuambia wametumwa waende wafanye fujo, ndio isemekane kabla hii na ile wameanza fujo. Ya pili, mkisikia matamshi yangu mimi ama kama ile matamshi nimesikia pale Sagana penye rais amekaa chini ye mwenyewe na anasikiza watu wenye wanaongea pale, nilisikia mwingine akisema utuachie, tutashika mguu hii, mwingine atashika mguu hiyo ingine, tung'oe makende. Hiyo lugha sio ya lugha ya Mwenyezi Mungu na sio lugha ya nchi. Na maneno mingi imeongelewa pale Sagana. Mimi sitaki kusema na sitaki hata kujihusisha, lakini maswali ni masimu yenye tunapigiwa na wakaaji wa hapa. Sasa hii itakuwa hivi, huyu akiongea hivi sasa si anataka kutuletea shida, huyu akiongea hivi anataka kutugonganisha, sasa huyu akiongea hivi anamaanisha nini? Mimi nataka niambie wananchi, mind your own business. Kama wewe ni mtu unafanya kazi ya kuuza mitumba, endelea na kuuza mitumba. Kama wewe ni mtu wa kujenga, endelea kujenga. Kama wewe ni mtu unafanya biashara gani yenye unaendelea kufanya, fanya biashara yako. The end of the day ni Mungu atatoa kiongozi pale mbele, na hii sarakasi yote itaisha, kwa sababu mimi nataka tujifunze kama Wakenya, tuamini Mungu na kila mtu aombe Mungu, kwa sababu imefika mahali kama viongozi wanaweza kuwa na nguvu ya kuongea fua, kama sisi wote tunaweza toka tu na tuanze kuongea vile tunataka, inabidi tulete Mungu katikati yetu. So sisi nataka tuambie wakazi wote, kila mtu aendelee na biashara yake, na mjue ya kwamba maneno ya ukabila ilipitwa na wakati, maneno ya siasa duni ilipitwa na wakati. Hata ile kura utaenda upiga, hata kama ni ya MCA, unapiga kura kulingana na uwezo na vile umeangalia na vile umepima, huyu mtu anaweza kufanya hii kazi ama hawezi.